Aliingia kanisani, suti nyeupe, moyo safi. Alisema leo ni mwanzo, mara tatu akatazama pete. Rafiki yake alisimama, mshahidi wa ahadi, mkono juu, uso wa tabasamu, hakujua sumu moyoni. Miezi mitatu ikapita, nyumbani pakawa baridi, maneno mazuri yakawa mawe, penzi likaanza kupasuka. Rafiki, rafiki adui, ulivunja ndoa ya rafiki, rafiki adui, ulipenda mke wa mwenzako, mke wa mwenzako. Ulikuwa shahidi, lakini ulileta moto. Ulikuwa shahidi, sasa jina limeshika doa, doa, doa. Siku za nyuma zilipotea, simu zikawa kimya, mke akawa na machozi, kijana akabeba fedhea, kila ahadi ikayeyuka kama chumvi kwenye maji. Yule aliyekula kiapo ndiye kaibomoa nyumba. Miezi mitatu ikatosha, siri ikafunua usiku, rafiki akageuka nyoka na mapenzi yakafa pole pole. Rafiki, rafiki adui, ulivunja ndoa ya rafiki, rafiki adui, ulipenda mke wa mwenzako, mke wa mwenzako. Ulikuwa shahidi, lakini ulileta moto. Ulikuwa shahidi, sasa jina limeshika doa, doa, doa. Kijana tena imani kwa mikono ya marafiki, alijifunza kwa uchungu, si kila tabasamu ni kweli. Na ile pete mezani, naongea kwa hukumimea, imebaki hadithi nzito ya kuamini na kumia. Rafiki, rafiki adui, ulivunja ndoa ya